Ni wakati gani mwanaume anatakiwa kurudishiwa mahari
Wakati gani?
Mahari
Ndiyo.
yake?
yake.
Ehe. Hii ngoja tukae
Tamu sana hiyo.
Ah, Uhuru
sisi wenye wakwe.
Mama mkwe nisikilize huko mama mkwe.
unataka uanze kudai?
Inaweza ikatusaidia mahari yetu kurudishwa sio?
Atusikilize.
Ah, jamani.
Ehe.
Sasa bwana, hii
Mm.
Eh.
jamaa alioa.
Eh.
Kama ilivyo mila za Kiafrika, unaenda ukweni, au sio bwana?
Mm. Karago hiyo.
Unatoa mahari pale, unatoa na vizawadi zawadi.
Nani huyo jamaa mwenyewe?
Jamaa sasa kaoa.
Eh.
Amemaliza kutoa zile mahari na taratibu zote za kwa ajili ya ndoa,
Mm.
Mm.
akachukua jiko lake,
Mm.
Ehe.
akaingia kanisani pale, kanisa Katoliki,
Walisema olewi kaolewa.
Eh.
kaolewa.
Chereko chereko nderemo.
Dada katoa gundu, naambiwa.
Ehe.
Sasa ndoa imefungwa, lakini cha kushangaza
Mm.
Mm.
hii ndoa imedumu kwa siku 5 tu.
Eh?
Yaani hata mkono unasema mkono siku 7 yenyewe haijafikisha.
Mm. Wiki.
Ah, siku 5.
Wiki haijafikisha, ndoa imedumu kwa siku 5 tu.
Haijafika wiki. Ehe.
I see.
Jamaa alioa, baada ya kumaliza kuoa pale, siku hiyo amemaliza sherehe chereko chereko, kamchukua
Mm.
Mm.
mke wake kampeleka kwao.
Mm.
Kwa kijana.
Kwa kijana kamfikisha tu kwa baba wa mwanaume.
Kwa baba yao au kwa okay.
Ukweni sasa umepelekwa.
Ukweni sasa
Mhm.
Mwali.
mama kapelekwa ukweni, kafika ukweni
Mgole wenyewe wanasema mgole.
Mm.
kamwacha pale, jamaa kaondoka zake kwenda kutafuta
Mm.
Maisha.
maisha.
Maisha. Kwamba tulia hapa nisubiri hapa kwa baba.
Ndani ya siku 5 zilizopita mwanamke akaona sio kweli. Yaani umenioa afu umekuja kunitupa ukweni?
Mm.
Sio kweli.
Mm.
Sio kweli. Mwanamke akaona sawa. Kwa yeye akajiongeza, akaondoka ukweni.
Karudi nyumbani.
Akapita hivi na yeye.
Akatia nyundo namba ya mwanaume.
Mm.
Afanye kama akuolewa, kama akuolewa, yeye akaenda zake kuanza upya huko.
Kaiblock. Mm. Du.
I see.
Au si ame move on wanakwambia.
Eh.
Yeye ame move on.
Dada aka move on.
Mm.
Sasa jamaa akaenda kwenye kuzunguka zunguka kwake akarudi.
Mm. Mke wangu.
Aliporudi mwanaume sasa aliporudi akamuelezea baba mkwe kwamba ndoa yao na mtoto wake haiko sawa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baba wa mwanamke, kijana anamwambia baba wa mwanamke.
Okay. Ndio, kaenda ukweni sasa.
Sasa alipomwambia baba akamwambia, sasa mimi mambo yenu tena yananihusu nini?
Eh.
Sawa.
Mhm.
We jiko lishachukua ukapeleka kwenu.
Malizeni wenyewe.
Eh.
Lakini sasa issue ikawaje?
Ehe.
Mm.
Jamaa alivyorudi afu alivyoona majibu ya baba mkwe akaona sio kesi.
Mm.
Mimi acha nikadai talaka.
Mhm.
Jamaa akaingia zake mahakamani kudai talaka.
Kudai talaka. Mhm.
Mama akasema sio kesi. Wakatoa.
Mm. Mahakamani hiyo.
Walivotoa, kumbe jamaa anadai talaka na anadai arudishiwe mahari yake.
Mm. Mali yake.
Ah.
Hiyo nzuri hiyo.
Au sio? Kwa hiyo mahakama ikaona
Ehe.
Baba mkwe, sikiliza baba mkwe.
Hoja vya msingi.
akaona haina shida.
Eh.
Mm.
Mahakama ikampa talaka, ikaamuru na
Na apewe mahari yake.
Kesi ya madai.
apewe
Eh.
Mahali yake.
mahari yake
Mahari yake.
Tunadai cha kwetu.
irudishwe.
Sasa je, mahakama oye.
Sawa? Mahakama oye, au sio? Mkwe akaona usinitanie.
Eh.
Eh.
Siku 5 nyingi.
Mm.
Eh.
Siku 5 nyingi.
Mm. Shana nini mzigo nini? Ah, wewe.
Lakini sasa nanele hiyo si baada ya kumfikisha yeye akaenda kutafuta.
Sasa tunajuaje
Eh.
Inawezekana
alimfikishaje mpaka kwenye kumfikisha hapo?
Mm.
itakuwa mara moja mara mbili.
Kuna kupanda na kushuka.
Hapa katikati zilitokea.
Makorongo.
Makorongo.
Basi
Eh.
Eh.
mzee akaona hata usinitanie.
Eh.
Akaenda mahakama ya juu. Yaani alikuwa hiyo mahakama ya mwanzo hiyo,
Ah, kakata rufaa sasa eh.
Eh, mwaka mwa mwanzo.
akakata rufaa akaenda mahakama ya wilaya.
Mm.
Mm.
Kama wilaya akaona
Simple.
simple tu, wewe toa hii talaka ishakubaliwa hiyo, wewe
Mm. Rudisha mahari ya
Mahari.
rudisha mahari,
watu.
Rudisha mahali ya watu.
shughuli iendelee.
We ndoa siku 5 wapi na wapi? Rudisha mahari ya watu.
Sisi tunajua ndoa ya milele, afu ndoa ya Katoliki hiyo.
Mzee vipi mbona king'ang'anizi?
Eh.
Mm.
Mzee akaona okay, sio kesi.
Mm.
Mzee akagonga hodi tena mahakama kuu.
Kakata rufaa tena.
Tena, ona hii vipi? Talaka sawa.
Mm. Mm.
Mpaka kieleweke.
Mahari tena rudishi tena jamani.
Eh.
Mm.
Sasa shambonyeza
Mm.
Ni ngumu. Ni ngumu. Basi mahakama ikasema okay.
Eh.
Mahakama Kuu sasa hiyo.
Mahakama kuu sasa hiyo.
Mm.
Mm?
Mahakama kuu ikaja sasa, wazee wakakaa.
Mm, jopo.
Anaitwa Kilenga Majenga J.
Mm.
Mheshimiwa jaji huyo.
Eh, eh.
Uzuri sheria yetu ya ndoa imezungumzia nini maana ya
Mm. Ya mahari
Mahari.
mahari.
ndio.
Mahari inaweza ikawa pesa, ikawa goods, ikawa stock na nini na vitu vingi tu.
Eh. Mm. Kitabu cha Mwenyezi Mungu. Eh.
Sasa huko tutakuja. Hapo shikilia hapo hapo.
Mm. Mm.
Shikilia hapo hapo hilo swali.
Mhm.
Kwa mahari inaweza ikawa vitu vingi.
Ndio.
Na ambapo sheria yetu ya ndoa inatambua nini maana ya mahari.
Mm. Inatambua. Ehe.
Kwa mheshimiwa akaelezea pale.
Mm.
Alivyomaliza akaenda mbali.
Mm.
Mheshimiwa akasema, lakini ieleweke kwamba mahari sio, tunasema sio, kwa Kiingereza tunasema price.
Mm. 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 Sio bei.
Sio bei, sio ehe.
Eh. Mm.
Mahari tu ni kwa Kiingereza nasema ni appreciation tu, kwamba
Zawadi, shukrani. Yes.
Ndio.
kukushukuru kwamba umetulelea binti na nini,
Kukushukuru.
Amefika, ameiva sasa, tuchume tunda.
ameiva. Na tusidefine mahari
Kama bei ya bidhaa.
kama bei ya kumnunua
Tunahusiana.
Mm.
Kama mno.
mtu, kwa sababu hakuna bei ya kumnunua.
Kwamba nikikurudishia bidhaa yako. Mm.
Sawa.
Ehe.
Lakini mheshimiwa akaenda mbali, akatufungulia tena sheria ile ile.
Mm.
Bwana, kwa mazingira ya kesi yenu we mahari huwezi kurudishiwa kwa sababu sheria yetu ya ndoa inasema mtu anaweza kudai hiyo mahari, sawa, kama tu ndoa hiyo haikufungwa.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Oh, mama mkwe amepona.
Oho.
Yani kwa kama wewe umeshafunga tu ndoa alafu mkatoka kanisani mkaenda kucelebrate kule,
Eh.
Honeymoon.
Hiyo wanasema kiendacho kwa mganga
hiyo hamna, hiyo imeisha.
Kaburi.
akirudi.
Akirudi,
Kabisa.
Yaani sasa hiyo inakuwa kiendacho kwa baba mkwe.
Akirudi
akirudi. Yani pona pona yako kabla.
Eh. Eh. Ila ukishafunga tu ndoa
kabla basi.
Waswahili wanasema kusungusi. Yani unamvalisha mtu pete alafu huyu zeshen.
unabonyea.
Unasungusi, unarudi nyuma unavua pete, nigeni na mzigo wangu.
Mm. Mm. Mzigo wangu.
Lakini kwa kesi ya ndugu yetu
Ya ndoa.
Mm.
hapa, mahakama ikasema hapana.
Kwa kumbe mahari ukishafunga ndoa hiyo ndo nitolee.
Hairudi. Ya hiyo ndo nitolee.
Labda usungusi.
Labda usungusi.
Usungusi.